Namo hali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tena kwenye hii chaneli yako pendwa kabisa inayokuvutia na kukusogezea habari mbalimbali za kimichezo. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unatufuatilia, ni kuombe ubonyeze neno subscribe hapo chini, utakuwa umejihakiki moja kwa moja kuwa wa kwanza kujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye kweli na uhakika. Na taarifa kubwa ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo ni kuhusiana na beki kutokea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Joash Onyango ambaye kwa sasa inaonekana kama performance yake imeshuka kwa asilimia kubwa. Hapa tumeshuhudia kwa sasa Joash Onyango katika baadhi ya magoli akiwa anachomesha. Umeona eh? Jambo hilo limeonekana jana katika mchezo wa kimataifa wa wekundu Msimbazi Simba dhidi ya Raja Casablanca, ambapo mchezo huo ulipigwa kule nchini Morocco, na tulishuhudia Joash Onyango akihusika katika lile goli la penalty ambapo alimchezea rafu Kaba kwa kumshika ndani ya 18. Watu wengi sasa ama mashabiki wengi wamekuwa wakijaji swala hili kuhusiana na beki Joash Onyango, na watu wengi wakasema ya kwamba hata mchezo wa awali ambao ulipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, hawa hao Raja Casablanca pia Joash Onyango alihusika, na mashabiki wengi wameombwa kama sio kufukuzwa kwa Onyango basi walau awekwe benchi atafute mbadala wake, maana inaonekana kwa sasa kama Joash Onyango performance yake imeshuka, na licha ya kushuka amekuwa hatumia akili, baadhi ya vitu anafanya kwa kukurupuka bila kuangalia. Tunashuhudia Kaba alikuwa na mpira kaingia nao mpaka kwenye 18, lakini Joash Onyango bila kujali akafika akamchezea rafu, na wachezaji wote walikasirika wa wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya Onyango kufanya vile. Ndio maana mara baada ya refa kuamua kuwa ni mkwaju wa penalty, hakuna mchezaji yeyote aliyepeleka kashkashi kwa kuwa anajua kabisa ni haki na yote yamesababisha Joash Onyango. Kwa upande wako wewe kama shabiki wa Simba, una maoni gani kuhusiana na swala hili la Joash Onyango, afukuzwe au abaki? Tafadhali unaweza kutuwekea katika upande wa comment hapo. Thank you.